Hello and welcome to the S4J Breakdown Show. This is the show where faith meets sport and where lives are transformed both on and off the field.
We are your host. I'm Coach Jackson, the sports analyst.
And I'm Coach Dee. Together, we are going to take a closer look at teams and a spotlight rising stars, uncover coaching gaps, and above all, keep Christ at the center of it all.
This show is powered by Balozi Wings Media, an arm of Sports for Jesus Ministry, where our mission is simple: enhancing relationship, nurturing talent, and transforming lives through the powerful tools, sports, and the Word of God.
So whether you are a coach, a player, a parent, or a fan, there is something here for you. So stay locked in, grab your Bible and your jersey as we delve into yet another exciting episode of the S4J Breakdown Show. Now, in today's show, we have a guest. We are hosting a professional chess coach, and he'll be talking to us about his journey in chess, what is chess, the pros and cons of the chess game. But before that, we are going to break down the local sports news and results, national news and results also. And also we are going to take you globally, and also we are going to update you on all the things that has been happening in sports scenes around the world. So as we start, we'll start with our local league, the S4J League. Remember, we have leagues in some few bases in Nairobi, in Murang'a, and in Nyeri. And we are starting a base in Nanyuki. And the leagues are up and running in Nairobi and Murang'a. So I'll give you the results. Last weekend, there were three matches played hapa ligi ya Nairobi. We had Gathers, game zetu zinachezangwa on Sunday, every Sunday. So Gathers lost to Northlands FC 2-1, that is Gathers FC. Aslan lost to Midas 5-3. Now, Tumaini and Combined, there was a walkover. Tumaini Combined couldn't be able to honor the match. And so Tumaini won the match on walkover 2-0. So Jackson, hizi walkover unafikiriaje na hizi ma walkover?
Kwa kitu ya kwanza na costing team, na unapata like kuna zile points maybe wangeawardiwa so freely, but sawa na lose tu bure.
Yeah, so Combined walishindwa ku travel ni fair, pia inaonyesha timu hazina do. Ni fair shida ama wanaogopa game?
Like hiyo resources mara nyingi ndio shida. Ni ngumu sana pia player aogope game, but hiyo transport pia inakuwa challenge sana.
Yeah, and we've been talking about Northlands. This is their third game in a row that they have won. Remember the first game they beat Canaan 4-3. It was a comeback. The last time they beat Aslan 5-1. And now last Sunday they beat Gathers FC 2-1. So unaonaje Northlands wameinuka?
Like hiyo timu ni pia ni kama timu imejipanga sana cause hey, wamekuwa wakiwin game tatu kufuatanisha si kitu simple. So ni players wamejiamini na pia wanakuja poa.
Na unaona hata kwa table unaona venye wameanza kupanda. Nika first leg walikuwa mbaya, but this leg wameanza kuchangamka.
In fact walikuwa like below huku 10 9, but sasa naona wamevuka to number 6.
Yeah, wana improve sana, but pia hiyo gap yao na namba bado ni naona ni kubwa, ni almost 13 points.
Yeah, but ukiangalia pia hiyo table unapata like kama watawin game kama mbili hivyo, wanaendelea win kama game mbili zikifuatana, watajipata namba kama namba 3 na watakuwa safe.
Nice. Yeah, so kudos to Northlands FC. So that is hizo ndio zimekuwa zikichezwa hapa Nairobi base. Now this coming Sunday, that is 15th of June, kutakuwa na also three fixtures, matches. Combined watakuwa wanacheza na Midas. This time watakuwa home, so hopefully they will honor the match. That match will be played at Catholic Grounds. Northlands FC will be playing Tumaini FC. Match itachezwa pale Muhuri Muchiri Grounds. Aslan will be facing off with Canaan FC, and the match will be at GSU Grounds, that is in Kimbo, pale Ruiru. Yeah, and naona saa hii hopefully unaona kama Northlands wanaweza piga Tumaini. Can it be four wins on a row?
Wako number 6, eh? Na Tumaini naona wako position 1. So ukiangalia pia ile confidence wataenda nayo pale ni tofauti sana. Cause kama uko number 6 ukijua una face number 1, pia confidence kidogo haiwezi kuwa juu. Unajua wale wako top.
Kweli.
So itategemea venye wata approach game yao.
Yeah, cause Tumaini pia wako on form. Yeah, like, I think the second leg imekuwa top, imekuwa on fire. Yeah, teams zimerudi kazi, zimejipanga.
Na pia ukiangalia unaweza pata pia Tumaini kulingana na mahali wako position 1 na Northlands wako position 6. So inamaanisha wao wataenda pale na ile confidence ya juu sana, wakifikiria like hii team iko chini, so like hawezi tuchapa.
Kweli.
Na hapo ndio utapata like Northlands wata nini? Wata perform.
It will be an exciting match to watch. Yeah, we'll stay locked and be sure to go and watch that match. Yeah, so in the Murang'a base, kumekuwa na also four matches played over the weekend. Yeah, and it's been going really well pale ile side, that is Ithanga, in Ithanga watu wa Murang'a. Yeah, so on Sunday, M Salams went to a 1-1 draw with Mianyani. City Boys also drew 1-1 with Kanduri FC. But hii match haikumalizika. Yeah, it was ilisimamishwa at the 88th minute. So I think wanafaa game ikisimamishwa katikati, what happens, Mnala?
Mara mingi inarudiwa ama inaendelea mahali ilisimamia.
So ili isimamia 88 minutes. So watakuja kucheza dakika 2.
Yeah, wanaweza kuja ama like hiyo team ilikuwa mbele inaweza award hizo points kama kuna team ilikuwa mbele.
Yeah, walikuwa draw 1-1, eh? Yeah, so Ndithini won 3-0 versus Hilton FC. Kiatineni and Mugumo All Stars. There was a walkover. Kiatineni hawakuweza kuhona match and they were the home team. So Mugumo All Stars were awarded the win. Na Mnala, this is another walkover. Walkover, hebu maybe viewers anaweza shindwa. Walkover team hupewa bao ngapi, point ngapi na nini?
Walkover team inapea inaawadiwa points 3 na 2 goals.
Yeah. So that was the record I saw. Yeah, from the matchcom on that side. Yeah, Mugumo won 2-0. Walipewa walkover. Yeah, so another walkover. So niaje tunaweza fanya hizi walkover at least zipungue ama kusikuwe na walkover. Kila timu inaona match.
Team kulikuwa tuna ile strategy ya maybe hiyo league kama inachezwa like kunakuwa na ile penalties, like team isipo maybe ikipeana walkover kama mbili, kuna ile like inafaa kuchukuliwa hatua fulani.
Kweli. Yeah, so ligi ya Murang'a imekuwa very hot. Nataka tuangalie table, producer kindly. Yeah, naona huku table pia imekuwa moto. Hii Kiatineni yenye imepeana walkover, unaona pia wanapeana walkover na wako chini bado wanahitaji hizo points. Yeah, na Kiatineni, the full table kindly. Yeah, unaona Kiatineni position yenye wako number 8.
Yeah.
Wakapeana walkover. Unaona hiyo walkover venye ilisaidia Mugumo All Stars, unaona wako namba 4.
Alafu mbona wanapeana walkover like na maybe wanahitaji hizo points na naona game pia wamecheza ni less.
Yeah. Na wako home team, unaona hadi walikuwa home.
Walikuwa home.
Yeah.
So basi inamaanisha like the officiating team wenye wako huko wanafaa waangalie shida ni gani, cause unajua pia team kupeana walkover na iko home pia ni kitu nafaa iangaliwe sana.
Lazima kukuwe kuna kitu, eh.
Yeah, kuna sababu.
Haiwezi happen tu hivyo, eh. Yeah, ni sawa sawa. So something for the office and the committee in Ithanga base also to look into. Yeah, so this coming weekend, Saturday and Sunday, 14th and 15th of June, kutakuwa na some few fixtures pale Murang'a. Kiradhani watacheza na City Boys. That match will be on Saturday. Hilton FC will be playing Simba FC. M Salams will be playing Ndithini. And then Kanduri will be closing the day. They will be playing Mianyani. Yeah, so stay locked. Next week tutajua venye hizi matokeo zilienda. Yeah, so NSL pia imekuwa very hot. Ligi iko almost kuisha, so kumewaka, kuna fireworks kule bana. Acha nakupea matokeo, Jackson ucheki. So kumekuwa na 8 rounds of matches zenye zilichezwa the past weekend in the National Super League. Darajani Gogo beat Samwest Black Boots 3-1. Vihiga United lost to Kibera Black Stars 2-0. Migori Youth won 1-0 against Rwanda Villa. Mombasa United walichapwa 2-0 na Naivas. Walichapiwa home.
3K. Now 3K na Fortune Sacco, this was a derby. Hii derby ya Central pale Kirinyaga ilichezwa pale I think Kianyaga Stadium pale Embu, and Fortune Sacco won 2-1. APS Bomet beat Nzoia Sugar 2-1. APS Bomet walishinda hiyo game. Saa hii wamepromotiwa as number 2. They are in a really good place. Yeah. Mombasa Stars and MCF drew 0-0, and then Nairobi United. Nairobi United ndio wana lead NSL. They beat SS Assad 7-1. Now hiyo ni beating ama hiyo ni
Ilikuwa ni game poa sana ambapo ilikuwa Dandora Stadium. Na au Nairobi wanaonekana like wana perform poa sana na wanakuja kuface Gor Mahia.
Sana. Wanarudi wako na Gor Mahia kwa cup final, eh?
Yeah, finals.
Mozzart Bet Cup. Kweli kweli, yeah. Yeah, so it will be an exciting clash. So by that, nani already washakuwa promoted. I think washakuwa promoted, imeshakuwa confirmed Nairobi United.
Yeah.
Nayo SS Assad, it's already confirmed walisha relegatiwa. So ilikuwa battle of the team that is promoted and relegated. Yeah, so it was a very exciting match. Na unapata tanga Jackson ilikuwa na watch Premier League last season before iishe. Like teams zenye zilikuwa zisha already zisha confirmed zimerelegatiwa, zilikuwa zina upset teams zenye ziko hapo top level. Unapata timu imeichapa, imeishika draw. But hapa Kenya kuliendaje? Sasa nilikuwa na expect maybe wa surprise Nairobi United.
Pia mi naona like maybe pia hiyo kuja na hiyo confidence Nairobi United amekuwa nao like ilichangia sana wale kulose. Because ukikuja pia unajua una face number one, pia morali inakuanga chini kiasi. But pia wangefaa kujituma basi result ikuwe like fair.
Yaani huku mtaani tunasemanga walichapa wiki. Walichapa wiki mzima, eh?
Sana.
Sawa sawa. Anyway, to hope SS Assad wataenda kujicollect next season in the Division 1. Vitu zinaenda kuchange maybe hata venye niliona the new proposals ya the new FKF league structure, kutakuwa na NSL mbili. So you never know, maybe kuna team zenye pia maybe wanaweza jipata wako NSL pia. Si ndio? Kumaanisha kuna some teams zenye zitaongezwa pale NSL.
Yeah, pia sasa itakuwa ngumu sana kwa pia timu mingi zinarelegatiwa. So itakuwa
Yeah, na timu nyingi pia zinarelegatiwa. Yeah, so acha tukae tu tukiangalia and we'll see how that goes. So on Sunday, 15th of June, kutakuwa na also some few fixtures za NSL. I think this is almost the final round ama ni round second last hapo. Ligi ni kuisha inaisha ya NSL. Kama hata KPL matches zinarudi hii weekendi na zimebaki only two rounds of matches. Yeah, na pia iko very tight. Kumbuka Kenya Police wanahitaji just one point kubeba ligi.
Na wanaenda kupana na Shabana Machakos.
Yeah. Na wanapatana na Shabana kule ni hapa Macha, eh? Hapo hapo Polisi wanaweza waikitu. Naona mimi naonanga Shabana wakiwa Gusii ndio wanakuanga strong.
But sasa pia kulingana mali pia hiyo ligi iko, Shabana pia hawezi taka kulose hiyo game. The same na Police wenye hawezi taka kulose game. So itakuwa game nzuri sana ya kuwatch.
Wow. Yeah, a good game for the fans. Yeah, so fixtures za NSL, Naivas versus 3K. It will be at Dandora Stadium, mtaa yako, eh. Umecheza Dandora miaka mingi sana.
Ile ndo mtaa.
Hiyo ndio mtaa. Yeah, so Naivas na 3K watapatana hapo Dandora, itakuwa saa 9 the match, those who want to go to watch like Mnala. Fortune Sacco versus Darajani Gogo at Kianyaga Stadium, Kerugoya. Mofa versus Nairobi United, Jomo Kenyatta Stadium, Kisumu. Hapa Nairobi United pia inaweza piga Mofa 7 kama SS Assad.
Ni ngumu. Mofa ni timu kati ya zile zina perform poa sana.
Kweli kweli. Yeah, nimeona hata kwa ligi they are in a good position. They are in number Mofa are in position 7. Yeah, so wako sawa. So Kibera Black Stars will be playing Kisumu All Stars, Jamhuri Complex, pale Ngong Road. SS Assad versus Migori Youth. The match will be at Ukunda Showgrounds, kule Kwale. MCF versus APS Bomet, Kenyatta Stadium pale Macha. Nzoia Sugar versus Mombasa United itakuwa Sudi Stadium, hiyo ni ya kule Bungoma. And then Luanda Villa versus Vihiga United, game itakuwa Momboha Stadium, Luanda. Matches zote zitakuwa saa 9. Yeah, so at 3 p.m. So kama uko karibu hizi one of these areas, tune in, enda kuangalia game, si ndio?
Yeah, so ligi ya KPL unaonaje? Hebu tupe maoni yako, Jackson, unaona ligi ikiendaje? Unaona kama Polisi watapata hii point moja game zenye wamebaki ama Gor wanaweza, it's still possible kwao?
Kitu naangalia, like unaona Gor wako na game tatu wanafaa wacheze. Na obvious hawezi win game zote tatu. Na Police pia wako na game mbili. Inuche pia hawezi lose zote mbili. So like wao wanahitaji tu hiyo game ya Shabana. But although hatujui venye itaenda, but wanahitaji hiyo game sana.
Alafu game ya mwisho itakuwa ni Kenya Police versus Gor Mahia. Game ya kufunga ligi.
Wawape guard of honor.
Wape guard of honor. Hiyo inanikumbusha ile match ya 2012, ile wakati Man City wakipatana na QPR, Queens Park Rangers, yeah, wakishinda game ligi na goal difference. Yeah, that is how tight pia hii ligi iko. So je, Shabana inaweza chapa Police hiyo game ikue na Gor wako wameshinda game yao, so hiyo game ikue ndio ina decide title winner, itakuwa very exciting.
Itakuwa pia itakuwa tricky, itakuwa pia ni game poa sana ya kuwatch.
Yeah, so switching gears nationally to the national teams, Harambee Stars wamekuwa Morocco, Jackson. Yeah, so wali travel, walikuwa wacheza game mbili na Chad. Yeah, so game ya kwanza wali draw 0-0. Ulicheki hiyo game?
Game ya kwanza niliona wale draw 0-0. Na ilikuwa ni game pia ni game tamu sana. Unaona vijana pia kuna kitu kocha na try amefanya. Na ni bidii tu ambapo pia nasema pia si mafans kama tumnini tumvumilie, but kuna kitu ana show.
Tumsupport, eh?
Tumsupport.
So ni McCarthy anafanya kazi poa.
Cause game ya kwanza alidraw. But game ya pili pia kama uliangalia pia sign zenye ameleta, amekuwa okay, hajapata ile first 11, but amekuwa akitry kuwork na timu yenye ako nayo already.
Kweli niliona the second match ilichezwa juzi on Tuesday and Harambee Stars won 2-1. Yeah, walichapa Chad 2-1. So unaona kuna something that is coming.
Yeah. Amekuwa akijituma from the training. Okay, hata games zenye amekuwa akilose pia amekuwa akilose like trying kama team fight.
Yeah, and for the record, Benni McCarthy haja lose match kutoka aingie Harambee. Yeah, record yake imekuwa most of the draws, the match ya juzi ndio imekuwa the first win. So compared to the previous coach, the record yake ndio na alikuwa in the first few matches, 4-5 matches, alikuwa na two losses and a draw and two wins. So unaona at least Benni ako na three draws and one win. So what do you make of that?
About the results sitaziangalia sana, but ukiangalia ni like huyu coach ni kama hataki, si eti anataka ile win success for now, but ana build team ya future. So hiyo ndio kitu anatry kufanya. Not about winning this game, but kutengeneza team like itawakilisha saa Kenya vizuri.
Kweli. So ni building tu mdogo mdogo. So unasema ni kaa Ruben Amorim pale Manchester United.
Hiyo tu ndio kazi.
Kweli kweli, yeah, kubuild project yake. So switching gears, tukiongea Ruben Amorim, we are going to Europe. Remember last week there has been a host of Nations League, the semi-finals and the final, as it was zinachezwa in Germany. And remember the first match, the first semi-final, Spain beat Germany. Sorry, Portugal beat Germany 2-1, courtesy of Ronaldo and Conceição. Nilikuletea that, nilikwambia that result the previous show. Now the second semi-final, Spain beat France 5-4. Yeah, so it was semi-final iko na bao 9. So ilikuwa a very high scoring match. Yeah, kuonyesha the quality between these two teams, the national team of Spain and France. In the third place playoff, Germany lost 1-0 to France. Now Germany wamechapwa game zote na hao ndio walikuwa home team. So kuna shida ama kunaendaje ama ni pressure ama ni nini?
Hapo like pia performance yao pia imekuwa like na wanting sana, cause huwezi pia lose game zote tu hivyo mfululizo. So kuna kitu maybe haiendi poa.
Kweli. Yeah, so Nagelsmann ndio coach wao. Now the final, there were fireworks in this final. It went in mpaka extra time, game iliisha 2-2, Spain 2, Portugal 2. Now Portugal won 3-5 on penalties. Yeah, so wale kina Roro walipiga shughuli hata kama alikuwa ametolewa kupata kufika kwa penalty shootouts.
Yeah, ilikuwa watu walikuwa wanaisema ni match between Lamine Yamal.